Tumsifu Yesu Kristo. Ni usiku mtakatifu. Mungu anapokuwa na binadamu na anakuwa binadamu. Tutafakari matukio makuu matatu katika kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku huu. Tukio la kwanza, kwa nini Yesu anazaliwa pangoni? Kumbuka ni Mungu huyu na vyote ni mali yake. Ameshindwaje kupata kambi kwa binadamu waliowajia, anakwenda kuzaliwa kwa wanyama? Sababu kuu ni hii, na anatueleza Mtume Yohana katika Injili yake sura ya kwanza aya ya 11. Anasema alikuja kwa watu wake na watu wake hawakumpokea. Alikuja kwanza kwa Wayahudi na Wayahudi hawakumpokea. Sababu ni hii kwamba Mungu amewajia binadamu ili awaondolee dhambi zao. Binadamu anang'ang'ania dhambi, na uking'ang'ania dhambi Mungu hatakuwa nawe, itabidi apite aende zake. Utampokea tu Mungu pindi utakapoacha dhambi. Hivi Yesu anaonekana kabisa kwamba alichojia ni cha taabu sana. Watu waache dhambi, lakini hawaachi na wamshughulikii Yesu anakuja kuondoa dhambi. Hii tutafakari sisi leo hii. Tunasherehekea Chrismass, Noeli, kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakuja ulimwenguni kwa ajili ya ulimwengu. Amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ulimwengu huu kama hangekuwepo binadamu, Mungu hangalizaliwa, hangalikuja. Amezaliwa kwa ajili ya binadamu kumuondolea dhambi zake. Hivi anangojea umpokee wewe katika nafsi yako, na sio kumpambia nyumba yako, kumpambia mwili wako kwa mavazi mazuri, nywele zilizochanwa ama zilizosingwa sijui namna gani. Anataka kuingia ndani ya nafsi yako. Anagonga sio mlango wa nyumba yako, anagonga mlango wa nafsi yako, mlango wa moyo wako. Anataka umfungulie ndani ya nafsi yako. Lakini binadamu anashughulikia na mambo ya malimwengu, hatusikii sauti ya Mungu inayogonga ndani ya nafsi yetu, na hata kama tunasikia tunaidharau. Atapita kama alivyopita kule Bethlehem kati ya binadamu wenzake, akaenda kuzaliwa kati ya wanyama. Kasome Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohane Sura ya 3 aya ya 20. Ni juu ya kila mmoja wetu kujitafiti. Hivi tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea kupamba mapambo alikozaliwa katika makanisa, katika majumba yetu mengine ya starehe. Utakwenda watu kuna mapambo yanang'aang'aa huko. Hiyo sio Christmas. Yesu hana nia hiyo. Mpambie ndani ya moyo wako, na utampambia tu utakapoachana na dhambi. Nataka akusafishe, akuletee makao ya mbingu. Makao ya mbinguni ni ya utakatifu, sio ya dhambi. Na nataka kukuletea hapa hapa duniani hayo makao ya mbinguni. Ndio maana nasema ukinifungulia nitaingia, nitakuja kufanya karamu ya mbinguni ndani mwako. Karamu ya mbinguni atakuletea ndani ya nafsi yako ukimfungulia. Usipomfungulia utabaki ulivyo na hali yako itazidi kuwa mbaya. Na ndio maana tugeuki, ndio maana tuko ovyo, hatujamfungulia Kristo kutuletea ya mbinguni. Tutafakari hilo, kuzaliwa kwake, jinsi tunavyomwacha na kwenda kuzagaa kwa wanyama, na sisi aliyotujia tuko mbali naye. Hiyo ndio Christmas. La pili, wanaopata habari hii njema ya furaha kuu ya kuzaliwa mkombozi si watu maarufu. Malaika wakwenda kwa makuhani kule Yerusalemu, hawakwenda kwa waandishi, hawakwenda kwa Mafarisayo wenye kujua habari za Mungu, wenye kufundisha habari za Mungu. Wanawaendea wachungaji. Wachungaji katika jamii ya Wayahudi ni kikundi kilichodharauliwa, kilicho duni kabisa, wala hakina utamaduni, hakishiki utamaduni wowote. Hawa wanadharaulika katika jamii yote, ni watu wa ovyo, hawana ustaarabu, wanadharauliwa popote. Wachungaji hawa ndio wa kwanza kupata habari kuu ya kuzaliwa mkombozi. Si kwa bahati mbaya, ni kwamba kumpokea Yesu Kristo ni lazima uwe mnyonge, uwe mnyenyekevu, wenye mbwembwe, wenye majivuno, wenye ufahari, hawatauona wokovu wa Yesu. Ndio maana mwenyewe ametamka Yesu alipoanza kuhubiri, alimnukuu nabii Isaya katika sura ya 61 aya ya kwanza na ya pili. Anamnukuu huyo katika Injili ya Luka, asome Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 na ya 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenitia nguvu, niwahubirie maskini, sio matajiri, viwete, wafungwa, wakoma, viziwi, mabubu. Hao ndio ametumwa kuwahubiria maskini kabisa mbele ya jamii ya watu. Ndio ishara hiyo katika jamii ya watu, watu waliodharauliwa kabisa ni hao wachungaji, ni wa kwanza kupata habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu. Tafakari, wewe ulipoanza kumpokea Yesu, Kama kweli ulimpokea, ukumpokea katika utajiri. Ulikuwa maskini katika jamii ndio ukampokea Yesu. Hutakuwa tajiri na majivuno ukampokea Yesu hata siku moja. Hebu kasome mwenyewe waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza anzia aya ya 27 mpaka ya 31. Paulo anaeleza jinsi ni Wakristo mnapompokea Yesu. Kama kweli unampokea Yesu ni katika hali ya umaskini. Ndugu yangu, kuwa tajiri, ukuwa na mali nyingi, hutampokea Yesu mpaka udharau hiyo mali, uone sio kitu mbele ya Yesu. Hapo ndo utampokea Yesu. Ili kuonyesha kwamba nguvu ya kumpokea Yesu haitoki kwako, haitokani na akili yako wala na elimu yako wala mali zako, inatokea na neema ambayo unapewa bure, na hiyo neema inakufanya udharau malimwengu, udharau mali ya hapa na kumwona yeye ndio mwenye mali. Hapo utampokea Yesu. Ndio hawa wachungaji wakatoka kwenda kumwona huyo mtoto amelala porini. Jitafakari kama kuna unampokea Yesu uko katika hali gani? Tatu. Malaika baada ya kutangaza habari hizo, ikatokea jeshi kubwa la malaika kutoka mbinguni kumwimbia Yesu aliyezaliwa porini. Haikuwa bahati mbaya, ni mila na desturi za Wayahudi. Familia yoyote anapozaliwa mtoto wa kiume, lazima ile familia iimbiwe kushangilia na kusherekea kuzaliwa yule mtoto wa kiume katika familia hiyo. Lazima, hata awe maskini kiasi gani, kulikuwa na kikundi lazima kiitwe kuja kumwimbia. Yesu ni Myahudi, kazaliwa ni mtoto wa kiume wa Kiyahudi, lazima aimbiwe. Tatizo, kazaliwa zizini kwa wanyama na hata imbiwa na wanyama, itakuwa wanadamu waje, wanadamu wenyewe hawana habari, watakujaje kumwimbia? Lakini lazima aimbiwe, na hata imbiwa na wanyama. Ndipo jeshi la malaika kutoka mbinguni likaja kumwimbia, na lazima aimbiwe kama ni mtoto wa kiume na Kiyahudi. Kama binadamu hamtaki kuimba, watakuja malaika kumwimbia. Hebu kasome Injili ya Luka sura ya 19 aya 39 na aya ya 40. Kasome hapo. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, amepanda mwanapunda, watu wanatandika matawi, wengine kanga, anapita kuelekea Yerusalemu. Mafarisayo na makuhani wanakasirika, wanamwambia Yesu, wanyamazishe, wewe ni nani hapo au kuimbie hivi wakushangilie? Iliandikwa, ataingia Yerusalemu akipanda mwanapunda na kushangiliwa. Kasome kitabu cha nabii Zakaria sura ya 9 aya ya 9. Ilitabiriwa hiyo. Najua jibu la Yesu.
Si mimi niwaambie waimbe, ni wanyamazisheni, lakini wakinyamaza mawe yataimba. Lazima niimbiwe. Kama binadamu hataimba, mawe yataimba. Mimi lazima niimbiwe. Tafakari ndugu yangu, Yesu kaja kwa ajili yako. Usipompokea na kumshangilia, viumbe vingine vitafanya hivyo kwa hasara yako. Walikataa kumkaribisha Yesu katika kambi za wageni, malaika wakachukua nafasi, lazima niimbiwe. Kataa kumpokea Yesu katika moyo wako, atapokelewa na wengine kwa hasara yako. Lakini kumbuka, kaja kwa ajili yako, kaja kwa ajili ya wokovu wako. Mpokee uokoke, mpokee upate usalama. Kataa, utapata hasara, lakini kazi ya Yesu itafanyika kwa faida ya wengine na si yako. Tafakari unaposherehekea hii Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwako ina faida gani? Ni kwenda kula ubwabwa na kunywa, au kumkaribisha kweli ndani ya moyo wako ili akulete mbingu na uanze kuionja mbingu hapa duniani, na hatimaye ukafika kwake kule mbinguni baada ya maisha haya. Tumsifu Yesu Kristo.